Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, ikiwa siku ya leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka 2022, siku ya leo kupitia Simba Sports Club wameweza kutoa ratiba ya mwezi huu wa tatu, ambapo ukiangalia ratiba hii ni ngumu sana kwa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu Simba watakwenda kucheza michezo mitano. Michezo hii watacheza michezo miwili ya kombe la shirikisho barani Afrika, bila kusahau klabu ya soka ya Simba Sports Club watakwenda kucheza michezo mitatu ya ligi kuu ya NBC. Tukienda kuanzia ratiba ya Simba ya mwezi huu wa tatu, tarehe 4 mwezi March itakuwepo ni siku ya Ijumaa, klabu ya soka ya Simba watakuwa katika dimba la Mkapa kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Biashara United kutokea Mara. Mara baada ya kumaliza mchezo huo, klabu ya soka ya Simba tarehe 7 mwezi March itakuwa ni siku ya Jumatatu, klabu ya soka ya Simba watajiandaa na mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji kutokea Dodoma, ambapo mchezo huu Simba Sports Club watakuwa katika dimba la Mkapa. Mara baada ya Simba kumaliza mchezo huo, basi tarehe 13 ya mwezi March mwaka 2022 klabu ya soka ya Simba watacheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane kutokea katika nchi ya Morocco. Na klabu ya soka ya Simba wakimaliza mchezo huo na Berkane, basi watajiandaa na mchezo wa tarehe 20 ambapo watacheza na ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast. Na kwa upande mwingine tarehe hiyo 20 mwezi Machi kikosi kitalazimika kusafiri kuelekea katika nchi ya Benini ambapo ASEC Mimosas ndipo wanapotumia nchi hiyo kucheza michezo yao. Na akimaliza mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, kikosi hiko kitarejea Tanzania na kitakuja kucheza mchezo tarehe 27 ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania. Hiyo ndiyo ratiba ngumu ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa mwezi huu wa tatu. Lakini ukiachana na klabu ya soka ya Simba, Yanga Sports Club katika huu mwezi wa tatu watacheza michezo miwili tu, kwa sababu kwa upande mwingine watakwenda kucheza michezo miwili ya ligi kuu ya NBC. Tukienda kuanzia, watacheza mchezo tarehe 6 ya mwezi wa tatu mwaka 2022 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold, na mchezo huu utachezwa katika uwanja wa CCM Kirumba uliopo Mwanza. Kwa hiyo kikosi cha timu ya soka ya Yanga kitalazimika kutoka katika ardhi ya Dar es Salaam kuelekea Mwanza kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo huu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Geita Gold. Na mara baada ya kumaliza mchezo huo, kikosi hiko kitarejea katika ardhi yake ya nyumbani, yani mkoani Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ambapo mchezo huu utachezwa tarehe 16 ya mwezi wa tatu mwaka 2022 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC Kino Boys. Hawa watalazimika kusafiri kutokea katika hapo hapo wilaya ya Kinondoni kuelekea katika mkoa huo huo wa Dar es Salaam kwa ajili ya kucheza mchezo dhidi ya Yanga Sports Club, na mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1 kamili usiku. Bwana, hiyo ndio ratiba ya klabu ya soka ya Simba na ratiba ya klabu ya soka Yanga. Unajiuliza kwa nini Simba katika mwezi huu wa tatu wanacheza michezo mitatu ya ligi kuu ya NBC huku Yanga akicheza michezo miwili? Ni kwamba Yanga tayari mchezo wake wa kwanza ashacheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar na Yanga alifanikiwa kushinda 3-0. Kwa hiyo Simba bado hajacheza mchezo wake wa kwanza wa mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba mwezi huu wa tatu atalazimika kucheza mitatu ili kuepusha ile gadhia ya viporo. Hicho ndicho kilichojiri kuhusiana na ratiba za mahasimu wa Simba na Yanga katika msimu huu, kwa sababu ligi ina ushindani mkubwa. Bwana, hebu dondosha maoni yako kutokana na ratiba ngumu ambayo nao Simba. Nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.